Mtu ambaye ameamua ya kwamba wananchi wetu hawatagandamizwa tena. Shida ziko katika mashinani, wananchi wako na shida, na tunaona ukizunguka huku ukijaribu kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta alianzisha, ukisemaga ni yako, tunajua ukweli, na saa hii tunasema wajinga wameerevuka. Wakati Rigathi Gachagua atakuwa akikuja Nakuru, tutampea heroic welcome na atakuwa tumemlinda sawa sawa, tutakuwa tumemlinda sawa sawa. Tunataka kuona hawa vijana sijui wanatolewa wapi, wacha wajaribu kusema na Nakuru sasa. Sasa sisi tuko hapa tukiwa gangari na tutasimama na Nakuru yetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu aleta mambo ya kiusalama hapa. Tutasimama na Rigathi wetu na tutahakikisha kwamba ataenda katika maeneo yote ya Nakuru County. Kwa majina naitwa wa Jeff Wilson Mwangi, mjumbe wa wodi ya Menengai, pia ambaye anawania kiti ya ubunge Nakuru Town East. Na furaha ambayo niko nayo ni kuona ya kwamba tuko na viongozi ambao wamejikakamua, viongozi wa Nakuru Power, viongozi wa Nakuru Power. Hatutawekwa baridi, sisi tutasimama kidete. Mimi nimechaguliwa na tikiti ya Jubilee, na kile kinanifurahisha ni ya kwamba huu muungano ambao tunashikana nao na DCP na vyama zile zingine itakuwa muungano mmoja ya kuondoa Kasongo aende wapi?
Home. Maximum.
Hatuogopi sisi ambao viongozi tulichaguliwa hapa Nakuru, na mimi nataka kusema kiwazi ya kwamba wale viongozi tulichagua hapa Nakuru ambao wamewekwa kwa mfuko, ambao Kasongo amekuja akashika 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 akaweka pesa kwa mfuko ili watuweke baridi na wagandamize sisi viongozi, sisi tutasimama kidete na wananchi wetu. Kitu kimoja ambacho kinatufurahisha wakati tunatembea katika mashinani, wimbo ni mmoja tu wa DCP wa kupeleka Kasongo wapi?
Kamiti.
Na sisi hatuogopi kusema hayo. Na mimi nataka kuambia viongozi wetu wa Nakuru, vile mnaona kaunti zile zingine zimeshikamana, ziko na moto, hata sisi tuweke kaunti ya Nakuru moto, hata kama iko cosmopolitan, tutahakikisha ya kwamba tutaungana makabila zote. Sauti iwe ngapi?
Moja.
Ya kupeleka nani nyumbani?
Kasongo.
Sisi kama viongozi, nataka kuwaomba kitu kimoja, ya kwamba tusigawanyishwe. Tunajua hata kuna malls wanataka kuletwa hapa ili waanze kutusokota, lakini tutawashughulikia vilivyo.
Yes.
Hapa tunataka mtu ambaye ako na msimamo, mtu ambaye ameamua ya kwamba wananchi wetu hawatagandamizwa tena. Shida ziko katika mashinani, wananchi wako na shida, na tunaona ukizunguka huku ukijaribu kufungua miradi ambayo Uhuru Kenyatta alianzisha, ukisemaga ni yako, tunajua ukweli, na saa hii tunasema wajinga wameerevuka. Kile nataka kuwasihi wa viongozi wetu, tushikamane, tuwe kitu kimoja, na ili wakati Rigathi Gachagua atakuwa akikuja Nakuru, tutampea heroic welcome na atakuwa tumemlinda sawa sawa, tutakuwa tumemlinda sawa sawa. Tunataka kuona hawa vijana sijui wanatolewa wapi, wacha wajaribu kusema na Nakuru sasa. Sasa sisi tuko hapa tukiwa gangari na tutasimama na Nakuru yetu kuhakikisha kwamba hakuna mtu aleta mambo ya kiusalama hapa. Tutasimama na Rigathi wetu na tutahakikisha kwamba ataenda katika maeneo yote ya Nakuru County na hakuna kuogopa. Riggy G wetu kuja Nakuru County, tumesimama na wewe kidete, tunasafiri na wewe moja kwa moja mpaka mwisho. Asanteni.
Thank you so much. Rehema Njeri is my name, an aspirant for Woman Rep Nakuru City. And number one, I want to start by condemning whatever has happened to a fellow woman, Wanjiku Muhia. Her security has been withdrawn. We are asking, is this the government of the day that we voted in? Is this the government that we expected? Is this the government that everyone wished to have? I am telling the president, I am telling the state, whatever you are doing, we are watching, our kids are watching, and I will not stand, and I am not standing here When the country will judge us harshly, when mess happened that we went mute. I am not going to keep quiet. I am not going to say I never heard, or rather I am not aware. I am saying this: the security of Wanjiku Muhia must be restored. My question is, what is the motion? What is the intention of withdrawing a woman's security? What is the intention of withdrawing an elected leader's security? As a woman, I am condemning this and you are not going to allow this. Number two, Rigathi Gachagua is the party leader of DCP. Rigathi Gachagua is undisputed party leader of DCP. What we are asking the state, what we are asking is, is it possible you allow Rigathi Gachagua to do his mission? Is it possible you let Rigathi Gachagua be? He has followers and we are here, and what we are saying today is we are not going to relent. We gave you your votes, the ones you asked for. We really had a lot of hope in the government. But at the end of the day, everyone is lamenting. We are saying this, we are behind DCP, we respect our party leader. The same way we respected the office of the president and the deputy president when he was there. It's the same respect we want to reciprocate. We want that respect to be given to Rigathi Gachagua, and not only Rigathi Gachagua, even the voters, we want them to receive a total and maximum respect. Time is coming, and indeed it's here. What we are saying is, we are draining the swamp. We are draining the swamp from above to the top. As you go to sleep, as you wake up, as you take lunch, as you go to luxurious hotels using our taxpayer money, please eat and drink while your mind is set that you are going home and you are taking you home, because whatever expectations we had, you people are now here ready to kill us, ready to do whatever is wrong, and ready to show raia ama those people who voted for you that you are not interested. Lastly but not least, Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Sisi tuko na furaha kubwa sana kwa sababu tuko na shujaa ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo maneno ya kusema chama iko na ukabila, chama iko na nini, please, we are not talking about any other party. Leave our party alone. Na hapa ndio tuko. Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya us. Thank you so much.
Comrade Power. Power. Comrade Power. Power. Comrade Power. Power. DCP.
Sikiza ground.
Okay. Me am James Mbugua JM Gitungati 001. Na mi, by the way, you know me. Mi ikikuja ni mambo kama hizi kutetea haki, mi natokeanga. Na mi huwa siogopi, by the way. So mi kuna kitu moja mi nataka kusema. First of all, ni kusema thank you to the chairman of the DCP kwa sababu ya inclusivity. Kitu ya kwanza sijaiona inclusivity, walemavu wakiwekwa kipaumbele. No, hii chama, by the way, nimeona a very good beginning because walemavu already we are included there. Hiyo ya Udaku party hata by the way was fine, na hata singepata hata wakati wa kuongea hoja za walemavu. I'm so happy about this. Kitu ya pili, mi nataka kwanza kurekebisha, although alisema hawezi rekebishwa na mtu ako na PhD by the way, but I can do more than your advisors. Ruto, Rigathi alisema vizuri, akasema kwa unyenyekevu, "Mr. President, if you will do this, the same thing happened to 07 will repeat itself." Hapo hakusema ati kutakuwa na vita, na kama kuna mtu anapiganisha, atapiganisha hii nchi ni Mr. President. Saizi kwanza akaua maGen Z, tukaenda kwa barabara kuuliza haki zetu, we never been considered. Haya, kidogo kidogo aka impeach Rigathi, akaona amefanya kitu ya maana sana. Then saizi huyo ninatembea, wamemshika intimidation, kusema sijui ako na corruption. Ha, hii ni mara mwisho wamesema watashika Rigathi Gachagua. Woi, tafadhali my friend, mimi nakwambia mjaribu, mimi nitasimama kidete, na hata nikiwa mlemavu hivyo, haki lazima itendeke. Wacha hivyo mnanishikashikaga, lazima sauti itokee. Comrade Power, Comrade Power, Comrade Power, pamoja tuna